MREMBO QAMRA katika sehemu yake ya 17. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Lakini karibu sana vile vile mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya MREMBO QAMRA. Niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo tulivyoanza pamoja simulizi hii na jinsi ambavyo tunavyokwenda pamoja mpaka kufikia katika sehemu ya 16 na hatimaye sasa tumeingia katika sehemu hii ya 17. Katika sehemu ya 16, msikilizaji, unakumbuka mahali ambapo tulipoishia. Tuliona kabisa kwamba mwanadada Kamra tayari walikuwa wameshahama katika nyumba ambayo waliokuwa wanakaa awali na walikuwa wamehamia katika nyumba nyingine. Na kuhama huku kulikuwa ni ghafla sana baada ya mambo ambayo yaliyotokea kule baa ambayo nafikiri unakumbuka tuliyafahamu ni mambo gani. Lakini pia tuliona kwamba kule wa mahali ambapo walipokuwa wamehamia tayari alikuwa amepata mbwa mwingine. Na tukaishia mahali ambapo kulikuwa kama na mzozano hivi kati yake yeye pamoja na Vinod kuhusiana na jina la mbwa. Kwa sababu Kamra alisema kwamba mbwa yule anatamani aitwe V2, na wakati huo Vinod akawa anahoji sana kwamba hii V2 ina maana gani na mambo kama yale. Pale ndipo mahali ambapo tulipoishia. Lakini kwa upande mwingine pia tukawa tumeishia mahali ambapo kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa anaitwa Kamanas Membe. Alikuwa amepewa kazi moja kwa moja na mzee Ibrahim Skwala kwa ajili ya kumwangamiza kijana Vinod ambaye anaaminika ndiye mtu ambaye yuko nyuma ya Kamra na ndiye ambaye anayesababisha mpaka kampuni ya Tambamo inaanza kuyeyayeya. Sasa ukiachana na mambo mengine yote hayo, sipendi turudi sana huko, nilikuwa najaribu kukupitisha kwa haraka sana ili uweze kufahamu mahali tulipoishia. Kwa mambo mengine mengi basi rudi hapo uangalie na kuisikiliza sehemu ya 16, lakini sisi tuko katika sehemu hii ya 17. Karibu sana tuweze kuungana. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi, na nakukumbusha sana kwamba uweze kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi ukibonyeza hilo neno litakufanya wewe uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, na zaidi sana utapata kila aina ya simulizi ambazo tutakazokuwa tunakuwekea hewani. Basi karibu sana tuungane katika sehemu hii ya 17. Naomba sikio lako. Nataka uniambie ni nini maana hilo jina?
Yaani nimependa tu tumuite V2 kama jina yani.
Hapana. Kila jina duniani lina maana yake. Ninahitaji uniambie maana yake.
Basi kama vipi mtafutie jina jingine.
Hapana. Tayari umeshatambua jina na umeshampa jina, ndio hilo hapo. Ninachohitaji kwa sasa hivi hapo ni kwamba uniambie maana yake. Msikilizaji, mzozano ulikuwa unaendelea pale. MREMBO QAMRA alikuwa ameanza kutamka neno ambalo alitamani liwe ndo jina la mbwa mgeni ambaye aliyekuwa amekuja pale. Lakini kukawa kuna mzozano pale kuhusiana na jambo lile. Vinod akang'ang'ana sana akitaka kujua hii vitu ina maana gani. Kwa MREMBO QAMRA aliona kama akitamka tafsiri ya hilo jina inaweza ikaleta mzozo. Alijiuliza, je, anaweza akataja maana halisi ya hilo jina? Alifikiri sana, lakini kutokana na kwamba alikuwa anafahamu sana Vinod kwamba ni mtu mkali na hasa inapokuja mambo serious, ilibidi aanze sasa kumweleza.
Nilitamani tu nimuite V2.
Nimekuuliza maana ya hilo jina V2, sijakwambia kitu kingine. Naomba unijibu kitu ambacho nilichokuuliza. Nini maana ya hilo jina?
V2 nimefupisha, maana yake ni vino tu.
Vino tu? Unamaanisha nini? Bado sijaelewa maana ya hilo jina.
Yaani vino tu namaanisha vino alafu tu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hilo jina yani jina huyo mbwa unaonyesha kwamba ni mimi huyo, si ndivyo? Kwamba umeamua huyo mbwa naye aitwe Vinod, si ndivyo? Kwa hiyo mimi ni Vinod wa kwanza afu huyo ni Vinod wa pili, si ndio maana yako? Nauliza, si ndio maana yake?
Kama ni vibaya naomba unisamehe.
Na kuuliza hivi, si ndio maana uliomaanisha?
Nisamehe, mpe tu jina lingine.
Kwa nini unadharau sana lakini? Kwa hiyo Kamra, wewe umefikiri ukaona jina ambalo linalofaa kumpa huyu mbwa ni jina langu mimi. Kwa nini usimuite Kamra tu? Na yeye ni wa kike kama wewe. Kwa nini unaamua kumuita Vino tu? Unajifanya unadharau sana eh?
Hapana, sio hivyo. Ni kwa sababu nakupenda sana na ndio maana nikaamua kumuita jina lako. Na pia sina maana kwamba wewe ni Vino namba 1 alafu yeye ni Vino namba 2. Sina maana hii.
Unamaanisha kitu gani? Unaniona mimi ni mjinga sana eh?
Hapana Vinod, ninamaanisha kwamba huyu ni Vino peke yake. Yaani Vino tu, nikimaanisha Vino pekee, sio Vino namba 2.
Vinod msikilizaji alinyamaza kimya. Akabaki akiwa amemwangalia kwa jicho kali sana mrembo Kamra. Sasa Kamra yeye pale alibaki akiwa anakuna kuna kucha zake tu, na huku akiwa anamwangalia kwa kujiba kijana Vinod. Akawa anamtazama huku akiwa anainamisha kichwa chake chini, anamtazama na kuondoa macho. Sasa Vinod bwana, unajua pamoja na kujifanya kwamba ni mbabe sana, lakini alikuwa hapendi kumuona mwanadada Kamra akiwa anapoteza furaha. Japokuwa alikuwa anajifanya kwamba yeye hajali, lakini linapotokea tu swala ambalo linamfanya Kamra akose raha, basi Vinod alikuwa anatamani hilo jambo liishe haraka. Aligundua jinsi gani ambavyo Kamra amepoteza furaha baada ya kugombezwa kuhusiana na jina lile. Vinod aliamua kuingiza maneno pale ili kuhakikisha kwamba Kamra anakaa katika hali nzuri. Okay, sawa. Nitamuita Vino tu hivyo hivyo kama unavyotaka kila siku.
Hapana, kama hujapenda naomba tu tumbadilishie jina.
Tumbadilishie jina kwa nini?
Nimeona kwamba hujapenda.
Vino tu? Vitu, vitu, vitu. Msikilizaji, pale pale Vinod alianza kumuita yule mbwa kwa jina ambalo lililokuwa limeandaliwa na Kamra. V2 alianza sasa kuzoea lile jina muda ule ule pale na kusogea na kuanza kucheza na bwana Vinod pale. Sasa Kamra aliamini kabisa kwamba Vinod atakuwa ameshapenda, ameridhia. Japokuwa alikuwa anajisikia vibaya sana kuona kwamba kama Vinod ameona amedharauliwa. Lakini aliona kwamba Vinod amebadilisha msimamo baada ya kusikia kwamba maana ya lile jina sio Vino namba 2, lakini maana yake ni Vino pekee. Kamra alianza kuchangamka baada ya kuona kwamba Vinod ameanza kupoteza ile hali ya hasira. Kiukweli ni kwamba bado alikuwa na hasira moyoni mwake, lakini hakupenda kabisa kumuona Kamra akiwa na matatizo. Basi walicheza hapa na pale pamoja na yule mbwa. Na hapo sasa, kuanzia hapo Kamra akawa sasa amepata raha baada ya kumuona Vinod akiwa na raha. Story ziliendelea hapa na pale. Na hatimaye zilipita siku mbili. Kamra alikuwa hafahamu kabisa kwamba ana mlinzi asiyemfahamu. Alikuwa hafahamu kabisa kwamba kuna mlinzi ambaye anamfuatilia maisha yake kila siku mahali anapokwenda. Na Vinod aliamua kuifanya ibaki kuwa siri kwa sababu Kamra alishakataa kwamba hahitaji mlinzi. Kwa hivyo yule mlinzi ambaye aliyekuwa amewekwa pale alibaki kuwa mlinzi wa siri hivyo hivyo. Sasa baada ya siku mbili zingine kutoka siku ambapo jina lile la Vinod V2 lilikuwa limeshakubalika kwa upande wa kupewa yule mbwa. Siku moja Vinod alirudi pale nyumbani baada ya siku zile mbili akiwa na mawazo mengi sana. Jambo lile lilimfanya mwanadada Kamra afahamu kabisa kwamba Vinod hakuwa katika hali ya kawaida. Na hii ni kutokana na kwamba alikuwa ameandaa chakula kizuri sana ambacho Vinod alikuwa anakipendelea. Lakini cha ajabu ni kwamba Vinod hakula kwa raha kabisa.
Kwenye upande wa maongezi isingekuwa rahisi hata kidogo kwa upande wa Kamra kumfahamu kwamba Vinod ana furaha au la, kwa sababu Vinod mara zote ameonekana kuwa mtu wa shortcut, mtu asiyependa maongezi, mtu asiyependa kuona amani sana pale ndani. Yaani amani kwa maana ya kuongea kila na pamoja na mwenzake. Lakini kwenye upande wa chakula Vinod alikuwa haringii chakula, anaweza akaleta mbwembwe zote, lakini akishaanza kuonja chakula anakipenda sana na kula sana. Sasa Kamra baada ya kuona vile, ilibidi aanze sasa kumhoji maswali, japokuwa kwa hofu hofu, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa Vinod hapendi kuulizwa ulizwa.
Naomba nikuulize, lakini mbona umeshindwa kula chakula?
Ni kawaida sana, nilikula muda ukiwa umeenda sana, chakula cha mchana.
Hapana, sio kawaida yako. Nakufahamu, yani nikiwa nimepika chakula hiki, hata kama ukiwa umekula umemaliza sasa hivi bado unarudia kula. Na unakula vizuri kuliko hata jinsi ulivyokula hapo sasa hivi. Niambie kwamba kuna tatizo gani?
Alafu nikikwambia?
Vinod, kumbuka kwamba mimi na wewe ni mtu na mke wake, yani ni mume na mke. Ni vizuri sana ukinieleza na mimi nikajua jambo gani ambalo linalokutisha Vinod. Kwa nini uteseke kama unaishi peke yako ili hali unaishi na mke ndani?
Umeanza tena eh?
Nimeanza nini Vinod?
Umeanza yale mambo yako ambayo siyataki eh?
Sio kwamba sio utake usitake, lakini
Kwa hiyo unaniambia mimi nitake nisitake lazima uniulize mambo yako, si ndivyo?
Hapana, katika hili mimi siwezi kukusikiliza. Naomba tu uniambie, elewa kwamba mimi ni mke wako. Naomba uniambie shida ni nini unashindwa mpaka kula chakula.
Nikikwambia itakusaidia nini? Yaani wewe nitakapokuambia, alafu nakwambia wewe kama nani?
Unaniambia kama mke wako.
Nilishakukanya kuniita mimi mmeo. Nimekuambia kwamba ukae na mimi. Kigezo cha mimi kukuambia kwamba ukae na mimi hapa kisikufanye ukajiona kwamba wewe ndo mke wangu. Tunasubiri muda ufike, hatimaye tugawane mali, tuvunje ndoa, tugawane mali, uchukue kinachokuhusu uendelee na ratiba zako. Sina ratiba yoyote na wewe nje ya miaka ambayo tumekubaliana katika ndoa.
Vinod, hata mimi nina moyo wa hasira. Naomba uniambie kitu kinachokusumbua. Naomba uniambie kitu kinachokusumbua Vinod. Na mimi nina moyo, hata kama utakuja kuachana na mimi. Nahitaji hichi kipindi ambapo hatujaachana bado uniambie ukweli, nijisikie kwamba nimeolewa. Siwezi kukuona ukiwa na mateso alafu mimi nikawa na raha. Naomba uniambie kitu kinachokusumbua Vinod.
Nitakwambia.
Niambie sasa hivi.
Msikilizaji, Vinod aligundua kwamba hata Kamra pale ni alikuwa amekasirika. Sasa kwa sababu Vinod alikuwa hapendi sana kumuona Kamra akiwa katika hali isiyokuwa nzuri, ilibidi aanze kumwambia. Japokuwa alikuwa anamwambia kwa kifupi sana, lakini ilibidi amwambie ili kusudi aweze kumpa raha. Kuna mambo ambayo yananisumbua sana kichwani. Vinod alianza kuongea.
Mambo gani hayo ambayo yanakusumbua?
Kamra alihoji akihitaji kwamba aweze kupata majibu kutoka kwa Vinod. Ninahitaji tukio lililofanyiwa lifanyiwe uchunguzi kwa ukubwa sana. Ninaumia sana kwa sababu watu ambao tuliowapa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakafahamu, waweze kulinda uhai, usalama wa raia pamoja na mali zao, wanakubali kutumika kwa namna ya kipumbavu kabisa na kupoteza haki za watu wengine.
Tukio la wewe kunyweshwa sumu ambalo lilifika polisi na taarifa zikawa zinaenda vizuri kabisa, kuweza kufahamu watu na kuwachukulia hatua waliohusika na jambo lile, zimeisha jukwaju kimya kimya. Polisi wamekaa kimya, na nina tetesi kwamba kuna rushwa imetembea hapo. Siwezi kuliacha hili jambo likaisha kama ambavyo likaisha tu kama kimya kimya hivi. Hayo ndio mambo ambayo yanayoniumiza na nashindwa kula chakula. Moja ya vitu vinavyoniumiza katika moyo wangu sana ni kukuta haki ya mtu ikiwa inanyang'anywa, mimi nikiwa nipo hai na nikiwa natazama. Sifanya haya mambo kwa sababu wewe ni mke wangu. Naomba hilo ulitambue. Ninafanya haya mambo kwa sababu wewe ni mwanadamu na mimi nimeapa kuhakikisha kwamba natetea haki za wanadamu mahali popote nitakapokuwa na katika kipindi changu chote cha uhai. Ninahitaji tuweze kufahamu ukweli kuhusiana na wewe kunywesha sumu. Aliyekulisha sumu aweze kutendewa haki yake mahakamani na wewe uweze kupata haki yako. Maneno yale aliyoongea Vinod yalimfanya Kamra kulengwa lengwa na chozi kwa mara nyingine. Alikumbuka mateso mengi sana aliyopitia. Aliwaza ni jinsi gani ambavyo Vinod anavyopambana kwa ajili yake. Aliangalia ni jinsi gani ambavyo sasa moyo wake unazidi kuumia sana. Alijua ni jinsi gani Vinod anateswa na matendo yale ambayo aliyokuwa amefanyiwa, lakini wakati huo huo Vinod akionyesha kutokuhitaji kuwa na yeye karibu kimapenzi kabisa.
Vinod, hayo ndo ambayo yanayokufanya wewe ushindwe kula chakula.
Nimekueleza hayo mambo kwa sababu ndiyo yanayohusika. Sikutegemea kama ungeweza kuniuliza swali kama hilo tena.
Please Vinod, hayo mambo naomba tuachane nayo, tuyaache yapite. Hakuna asiyefahamu ukweli kwamba sumu ile nililishwa na nani. Walionilisha sumu ile wanafahamu na sisi tunafahamu walionilisha ile sumu. Na baadhi ya watu wanafahamu, na hata huyu ambaye aliyeamua kuuzima huo upelelezi anafahamu ni nani alinilisha hiyo sumu. Ninaomba uachane na hizo mambo. Hebu naomba uwe na furaha, sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo.
Siwezi kuachana na vitu kama hivi. Kama nilivyokueleza kwamba haya mambo siyafanyi kwa sababu aliyefanyiwa ni mke wangu, na yafanya kwa sababu aliyefanyiwa ni mwanadamu ambaye hapaswi kufanyiwa mambo kama hayo. Na hicho ni kiapo changu kwamba nitahakikisha kwamba natetea haki ya mwanadamu yeyote mahali popote pale. Hata utakaponiambia mimi niache, siwezi kuacha kwa sababu sikutetei wewe, natetea ubinadamu wako. Ubinadamu uliopo kwako ndicho kitu ambacho ninachokitetea, sio wewe kama wewe.
Vinod, naomba basi ule chakula, alafu hayo mambo tutayaongea baadaye.
Wewe si ndio uliniuliza kwamba unahitaji nikwambie?
Ndiyo, lakini naomba uelewe nimetosheka kwa ulivyoniambia. Naomba upunguze mawazo kuhusiana na hilo jambo.
Nafikiri wewe ni mgumu sana kunielewa ninachokwambia. Lakini sishangai sana kwa sababu kichwa chako nakifahamu. Nimekwambia kwamba siwezi kurudisha mawazo yangu nyuma. Na hapa ninapokuambia, kuanzia kesho hili jambo lazima liamke kwa hali kubwa sana kila mahali, mpaka nchi itaweza kufahamu kwamba hili jambo limefufuka upya. Kinachoniumiza ni kwamba mpaka waandishi wa habari ambao waliokuwa wako mbele katika kutafuta ukweli kuhusiana na jambo hili nao wamekaa kimya kama hakuna kitu kinachoendelea. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo rushwa imetumika kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na kupotea moja kwa moja na haki ya mtu iweze kupotea. Na kuambia kuanzia kesho hili jambo litaamka kwa ukubwa kuliko hata hapo mwanzo jinsi lilivyokuwa. Alizungumza Bwana Vinod. Na hapo sasa mwanadada Kamra akawa anajiuliza hili jambo linakwenda kufufuka kwa mfumo gani. Upande wa Kamra alikuwa anatamani lile jambo liweze kuisha tu ili mradi yeye aweze kubaki kuwa salama.
Hakutaka kulifufua hilo jambo kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa mtu ambaye aliyekuwa amempa sumu ile ni baba yake na mama yake, yani watu wa familia yake kabisa wa karibu. Kwa hivyo hakutaka prosesi za kuhangaika nao ziweze kuendelea. Alichohitaji ni kwamba familia yake, yani familia ya Ibrahim Skwala, iweze kuishi kwa salama, iishi maisha yake na yeye aishi maisha yake binafsi. Lakini mambo yalikuwa ni kinyume sana kwa upande wa Vinod. Vinod alikuwa anahakikisha kwamba lazima hili jambo liweze kufika mwisho. Basi bwana, siku ile ikapita na kesho yake sasa ikafika, ikiwa ni siku ambayo Vinod alikuwa ameweka kichwani mwake kwamba ni siku ya kwenda kufufua jambo lile. Asubuhi na mapema, Vinod alienda mpaka kwenye taasisi yake hii ya siri, taasisi ya haki za binadamu. Taasisi hii inayofahamika kama Change and Rebuild Tanzania. Alifika pale na kuanza sasa kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akalianzisha lile jambo. Katika kampuni ile, kwa mtendaji mkuu wa taasisi ya Change and Rebuild Tanzania, Musa Ismail, alimuona bosi wake huyu, na kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anafahamu kwamba kampuni ya taasisi ile mwanzilishi mkuu alikuwa ni Bwana Vinod Ndunguru, basi alionyesha kumheshimu sana na kufahamu kwamba kuna jambo ambalo linahitajika kufanywa kazi. Alimuita na hatimaye walienda wakakaa katika ofisi ili waweze kuzungumza jambo. Musa Ismail alifahamu kwamba jambo hilo litakuwa ni nyeti sana kwa jinsi tu alivyokuwa ameutazama uso wa bosi wake huyu Bwana Ndunguru, yaani Vinod Ndunguru. Wakakaa na hapo sasa Bwana Vinod akaanza kuzungumza. Tarehe ya mwisho ambapo tulipokuwa tunazungumza, tulikuwa tunazungumza kuhusu mwanaharakati aliyekuwa ametekwa, Stanley Zakayo Stanley. Ndio boss. Na mwanaharakati huyu sikuja kupata majibu tena, maelezo ya kutosha baadaye, kwa sababu nilikuja kuwa busy sana na shughuli za ugonjwa wa mke wangu. Ndio boss. Nilitamani sana kufahamu kuhusiana kwanza na mwanaharakati huyu Stanley Zakayo Stanley. Mambo yake yalifikia wapi? Alikuja akapatikana na kadhalika na kadhalika. Naamini unaweza ukanipa majibu kabla ya kukabidhi kazi nyingine. Ni sawa bosi. Nafahamu kwamba ulikuwa busy sana na masuala yako ya mgonjwa ambaye uliyekuwa unamhudumia kipindi kile. Lakini kazi ile tuliifanya vizuri. Tulipambana sana na hatimaye tulifanikiwa vizuri kupazisha sauti, na baadaye alikuja akapatikana, japokuwa alikuwa ameumizwa sana. Alikuwa ametupwa barabarani. Taarifa zote zile tuliziandika na tulizikabidhi katika shirika la haki za binadamu duniani, na nafikiri mwezi wa 7 watalitolea taarifa nzito sana. Kwa hivyo yule yuko salama na tulihakikisha kwamba tunamtafutia nchi ya kwenda. Kwa hiyo yuko nje ya nchi sasa hivi kama mkimbizi, yuko nchini Finland. Mambo yote hayo tuliyafanya na yalienda vizuri kabisa. Hongera sana kwa kufanya hivyo, kama mlifanikiwa kufanya jambo hilo. Nilikuwa natamani kuuliza tu hilo jambo kwanza, kabla ya kukupa kazi nyingine kama nilivyokuambia mwanzoni. Ninataka kufahamu kuhusiana na kunyweshwa sumu kwa Qamra Ibrahim Skwala. Taarifa ambayo hapo nyuma ilikuwa imezagaa kila mahali. Kwa bahati mbaya, lile jambo limeenda kimya sana, limenyamaza kimya. Ninahitaji sasa taasisi hii ya haki za binadamu iweze kuliamsha hili jambo kwa ukubwa sana. Ihoji ni nini kilichofanyika mpaka ikatokea kwamba polisi nayo ikanyamaza kimya. Ahusishwe moja kwa moja mpelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Juma Hassan.
Mtajua jinsi ambavyo ya kufanya kazi na mumtachi moja kwa moja aweze kutoa majibu husika. Mtaigusa polisi moja kwa moja. Na siongei sana, lakini mnafahamu namna ya kufanya kazi hiyo. Mpaka hili jambo liongelewe sana kila mahali, tuweze kupata ukweli, kwa sababu inawezekana ukweli tunaofahamu, lakini watu waliohusika waweze kuwajibishwa. Ni hilo tu ndilo ambalo unalotaka uweze kulifanyia kazi kwa sasa. Alizungumza Bwana Vinodi, na hapo sasa alifungua vizuri kichwa cha Musa Ismail ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu katika taasisi hii ya Change and Rebuild Tanzania. Musa Ismail baada ya kusikia vile, ni kama alikuwa amepewa oda ya moja kwa moja sasa na bosi wake huyu, ambaye ni yeye ndiye anafahamu kwamba ni bosi, lakini watu wengi pia walikuwa wafahamu kwamba taasisi hii mwanzilishi mkuu ni Bwana Vinodi Ndunguru. Sasa Musa Ismail akamwambia Vinodi, bosi, nimekuelewa vizuri na tunajua jinsi ya kufanya kazi kwenye mitandao ya kijamii. Hili jambo tutaliuliza na tutaziandika kama tuhuma nzito sana zinazolikabili jeshi la polisi katika kunyamazia jambo ambalo lilionyesha kabisa kwamba lina ushahidi na wamelinyamazia. Tunajua jinsi nzuri ya kulifanya hili. Vijana mitandaoni wataliandika kwa ukubwa na tutawatagi viongozi wa serikali na kadhalika na kadhalika vizuri sana kwa hali kubwa sana, na nafikiri unafahamu jinsi ambavyo tunavyofanya kazi kwa ukubwa sana. Na baada ya hapo tunaamini sana kwamba ukweli tutaufahamu. Kwa hivyo nashukuru sana boss kwa kutukumbusha jambo hili muhimu sana linalohusiana na haki ya Kamra Ibrahim Skwala, na tutalifanyia kazi kuanzia leo. Tunakwenda kukaa na vijana wetu tuangalie namna ya kulipushi mbele zaidi. Okay. Ninaelewa sana kwamba mnaweza kufanya hiyo kazi. Naomba msije mkarudi nyuma mpaka ukweli utakapofahamika. Sawa boss. Maongezi kati ya Vinodi Ndunguru pamoja na Bwana Musa Ismail, mtendaji mkuu wa taasisi ya Change and Rebuild Tanzania, kampuni hii ya haki za binadamu, yalimalizika. Na hapo sasa Musa Ismail alikuwa anafahamu kwamba kuna kazi nzito sana tayari amekuwa amekwisha kuipewa. Aliingia ndani sasa, akafika na kuita vijana wake ambao waliokuwa wanafanya kazi za kutetea haki za binadamu. Wakakaa na kuanza kuchonga mipango mizuri ya kuanza kulipush kwamba wanaanzia wapi. Walitaka hili jambo liwe viral maredioni, kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii na kila mahali. Walitaka hili jambo liwe viral. Kwa hiyo ilibidi wapange mikakati ya jinsi ya kuanza kulipush. Sasa walianza kuandika kwenye mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter, X kule kwa maana ya X, kila mahali wakaanza sasa kuandika wakihoji sana na wakimtuhumu moja kwa moja mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Juma Hassani kwa kitendo chake cha kuchukua rushwa kutoka kwa familia ya Ibrahimu Skwala, familia ambayo inayotuhumiwa moja kwa moja katika kumnywesha sumu mtoto wao mwanadada Kamra. Andiko refu sana ambalo lililokuwa limeandikwa katika ukurasa wa Change and Rebuild Tanzania, ukurasa wa Instagram, ambalo lilikuwa pia limekopiwa na kupostiwa katika mitandao ya X na mitandao mbalimbali. Andiko hili lilikuwa na mambo mengi, lakini lilikuwa linatoa tuhuma moja kwa moja kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Juma Hassani. Andiko hili lilikuwa limejaa mambo ya kutisha kwelikweli mule ndani. Ndugu zangu wa Tanzania, mnafahamu miezi kadhaa jambo ambalo lililokuwa limetokea kwa mtoto wa tajiri bilionea hapa nchini Ibrahimu Skwala. Tukio lile lilikuwa limehusisha moja kwa moja kwamba mzee Ibrahimu Skwala alikuwa amemlisha sumu mtoto wake Kamra Ibrahimu Skwala. Mnakumbuka katika siku za mwanzo lilikuwa hili jambo ni la moto sana hapa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hili jambo hapa mbele likaenda likaisha kimya. Sasa ni wapashe habari. Kuna tuhuma nzito sana zinamkabili huyo mzee Ibrahimu Skwala. Ndugu zangu, hamwezi kuamini. Ibrahimu Skwala ni zaidi ya mnyama. Unaambiwa amekula rushwa kutoka kwa mzee Ibrahimu Skwala. Na hapo sasa ameamua kuacha upelelezi wa jambo hili. Na si jambo hili tu, mnakumbuka pia kulikuwa na upelelezi wa jambo lingine kabla ya hilo. Lakini leo niko hapa kwa ajili ya jambo hili la kumlisha sumu mwanaye. Unaambiwa Ibrahimu Skwala alipeleka rushwa na kumpa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, huyu Ramadhani Juma Hassani, na kuhakikisha kwamba asiendelee kuchunguza hilo jambo. Kama mnakumbuka, alikuwepo polisi ambaye alikuwa ni Tendwa Mashika, ambaye aliyekuwa yuko mbele sana katika kuchunguza mambo haya. Lakini na yeye alipewa oda ya kuacha kuendelea kuchunguza mambo haya. Hata wale waandishi wa habari ambao waliokuwa wanafanya kufuatilia hili jambo, unaambiwa walipewa vitisho na kuacha kuendelea kulichunguza jambo hili la mzee Ibrahimu Skwala kumlisha sumu mwanae Kamra. Jamani, nchi imeoza hii. Nia na madhumuni ya kuandika jambo hili ni kumtaka mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Juma Hassani atupe mrejesho wa kilichotokea kwa mtoto wa mzee Ibrahimu Skwala, yaani Kamra. Atuambie ni nani aliyemnywesha sumu na hatua zimefika wapi, amechukuliwa hatua gani. Sio kukaa tu kimya hivi. Msikilizaji, sasa andiko lile ambalo lilikuwa limeandikwa likiwa na maneno mengi sana, likawa limepostiwa Instagram, X, Facebook, lilizua, yani liliamsha hisia za watu wengi sana. Watumiaji wa mitandao hiyo wakawa wana comment huku chini sana wakionyesha hasira zao. Na kweli wengine wakasema kweli hili jambo litakuwa kuna namna limepitishwa. Lakini wengine wakasema kwamba hizo ni tuhuma za uongo, wewe ni mwanaharakati uchwara, yani Change and Rebuild Tanzania mmekuwa wanaharakati uchwara sana. Hivi mtu anawezaje kuamua kumnywesha sumu mtoto wake wa kumzaa? Basi kukawa na maneno mengi mengi sana. Watu wakawa wanajibizana sana. Wengine wakawa wanakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Ah, wewe hujui familia za kitajiri wewe. Unaambiwa huyu mtoto ni mwiba katika familia, ndio maana mzee anaamua kumuondoa. Sasa kelele zilikuwa ni nyingi, na baada ya siku mbili lile jambo lilikuwa ni la moto sana mitandaoni. Lilikuwa linaanza sasa kujadiliwa mpaka kwenye redio, japokuwa kwa hofu. Lakini lilikuwa tayari limeshika hatamu kila sehemu. Watu walikuwa wanaandika justice for Kamra, justice for Kamra, haki kwa Kamra, haki kwa Kamra, oh, polisi imeoza na kadhalika na kadhalika. Maneno yakawa mengi sana. Kitendo kile kiliibua hisia kubwa sana. Na hata mzee Ibrahimu Skwala aliona jambo lile ambalo halikumpendeza kabisa. Kwa upande wa Kamra aliona kabisa kwamba, alifahamu kabisa kwamba mtu ambaye aliyekuwa ameliamsha lile jambo ni Vinod, kwa sababu alishamwambia. Alishangaa jinsi ambavyo picha zake zilikuwa zinasagaa kila mahali. Wengine walikuwa wanaonyesha picha zake mpaka akiwa hospitalini. Mpaka akashangaa kwamba kumbe kulikuwa na picha alizokuwa amepigwa akiwa yuko hospitalini, yuko hoi. Msikilizaji, mambo yalikuwa ni mengi sana mitandaoni. Aisee, mzee Ibrahimu Skwala jambo lile lilimkasirisha sana jinsi ambavyo alivyokuwa anaongelewa. Aliona kama ni jinsi ambavyo anapigwa matope sana, yani anakandikwa, anachafuliwa, anapakiwa jina lake matope sana. Aligundua kabisa kwamba mambo yale yatakuwa na madhara makubwa sana katika kampuni zake, na hasa ukizingatia kwamba kampuni yake ya Tampamo tayari iko hatarini kuyeyuka kutokana na kampuni zake zingine kushindwa kufanya kazi. Sasa jambo lile alifahamu kabisa kwamba mtu ambaye anayeliinjinia lile jambo atakuwa ni huyo mtu ambaye yuko nyuma ya Kamra pamoja na Kamra mwenyewe. Sasa mambo yalikuwa yanaandikwa ni mengi. Alafu sasa ili mjue kwamba ni kweli, unaambiwa mzee Ibrahimu Skwala, kwa wewe ambaye unayebisha, sasa mzee Ibrahimu Skwala hajawahi kukanyaga hospitalini toka mtoto wake aumwe mpaka anapona. Hata alipopelekwa nje ya nchi hakuwepo. Sasa kwa sababu Ibrahimu Skwala na yeye alikuwa na mitandao, yani alikuwa na account katika mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanamtagi sana, kitu ambacho kila posti ambayo aliyokuwa anatagiwa alikuwa maana yake anaiona. Wengine wakawa wanasema uongo, wewe unajua aliyekuwa analipia hiyo, wewe ndio ulilipia hiyo pesa ya matibabu.
Nyinyi mnajifanya mnajipa umuhimu sana kwenye familia za watu. Yaani Ibrahimu Skwala aache kutibu watoto wa mtoto wake. Amwachie nani? Sasa mambo yakawa ni mengi. Mzee Ibrahimu Skwala alizidi kuongeza sababu ya kutafuta kumuua Vinodi pamoja na mtoto wake Kamra. Akasema kwa kweli kwa hapa ilipofikia hawa watu wanastahili wafe haraka sana. Alishika simu yake na haraka sana akampigia huyu kijana wake ambaye aliyekuwa anamwamini sana Kamanas Membe, ambaye aliyekuwa amempa tenda ya kuhakikisha kwamba anawakamata Vinodi pamoja na Kamra wakiwa hai ili aweze kuonyesha cha moto. Hello. Mambo mengine hayafai kuzungumza kwenye simu, lakini naomba nikuulize, unaona yanayoendelea mtandaoni? Ndio boss. Njoo nyumbani haraka sana. Haraka sana Bwana Kamanas Membe alitoka mahali alipokuwa na kufika nyumbani kwa mzee Ibrahimu Skwala. Unaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa ya moto. Ni kama wameamua sasa kumalizia na hako kadogo kalikobakia katika kampuni yetu. Washenzi hawa wameamua kuimalizia kabisa kampuni yangu. Ina maana mpaka kwa sasa hivi bado hamjafanikiwa kuwakamata. Ni kwa nini? Kama mmeshindwa kazi mniambie. Niambie kama umeshindwa kazi kijana. Hapana. Sijashindwa kazi, lakini nakwambia bwana mzee, utafurahi sana kwa kile kitu ambacho tutakachokifanya. Utafurahi sana kwa kitu ambacho tutakachokifanya baada ya kukuletea kuku wako tukiwa tumewakamata wote wawili na kukuambia hawa hapa. Bana Membe, maneno hayo yamekuwa ni mengi sana. Angalia jinsi ambavyo wanavyozidi kunichafua huko mitandaoni. Angalia jinsi ambavyo familia yangu Ibrahim Skwala inavyobagazwa huko mitandaoni. Watu ni kama sasa wananiweka uchi kabisa. Na ninajua hili jambo lazima anayelifanya hivi ni huyo mtu ambaye yuko nyuma ya kamera. Unazidi kunipa maneno tu ya matumaini kwamba utamkamata, utamkamata. Mpaka lini hili jambo? Kama umeshindwa kazi niambie, nitume vijana wa kwenda hata kumshuti pale pale yalipo yaishe. Ninataka niufahamu, ninataka uniambie umeweza kazi au huwezi. Bosi Ibrahim, samahani sana kwa kuona kwamba tunakuchelewesha. Lakini kitu tulichogundua ni kwamba watu hawa wana ulinzi wa siri. Ni kama tayari wameshafahamu kwamba wanahitajika na sasa wameweka ulinzi wa siri. Kwa sasa tuko kwenye kipindi cha kuhakikisha kwamba tuna ubloku ule ulinzi wa siri bila wao kufahamu na bila hao walinzi kufahamu. Tukishauzuia ule ulinzi, itakuwa ndio geti ya sisi kuingia na kuwakamata na kuwaleta mikononi mwako. Kwa jinsi hali ilivyo kwa sasa hivi, ulinzi ambao waliojiwekea wote wawili, ikiwa tutaenda kichwa kichwa, kuna hatari hata ya sisi kupoteza maisha badala ya wao kuwakamata. Na hata kama hatutapoteza maisha, lakini hatutafanikiwa kuwafikisha kwako kwa sababu wana ulinzi tayari. Membe, Kamana si Membe, usitake kuniletea usaliti hapa. Usitake kuniletea usaliti hapa. Wana ulinzi, ulinzi gani? Wameupata wapi? Na ni nani amewaambia kwamba wanatafutwa? Usitake kunisaliti kuchelewesha hii kazi nizidi kubagazwa mitandaoni, alafu unakuja kuniambia kwamba wana ulinzi. Bosi, kuna vitu ambavyo ninaweza nikaenda na wewe nikakuonyesha ukagundua kwamba hao watu wana ulinzi. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimesomea na navifahamu vizuri sana. Vijana wetu wamejaribu kuwamendea kila mahali, lakini imeonyesha kabisa kwamba hao watu wana ulinzi. Nikikupitisha kwenye hilo somo kidogo tu, alafu nikikupeleka kwenye mazingira hao watu jinsi wanavyoishi, utagundua kwamba hao watu wana ulinzi. Na huu ulinzi ni wa siri. Hakuna mtu ambaye anaambatana nao, lakini wana ulinzi. Na sisi tunachokifanya kwa sasa ni kutega mitego ya kublock ule ulinzi, ili hata wale walinzi wasigundue kwamba tumewablock.
Alafu hiyo ndio iwe gepu ya sisi kuwachukua na kuondoka nao. Hilo ndilo jambo pekee ambalo tunalolifanya kwa sasa. Naomba upunguze jazba. Nafahamu mambo yanayoendelea mitandaoni, na hata mimi yananiumiza kwa sababu ninajua kabisa kwamba yatakuharibia biashara. Lakini naomba uniamini kwamba tuko kwenye hatua nzuri sana. Nakupa siku tatu nione hayo matokeo. Hizo siku tatu zikiisha, nitafahamu kwamba na wewe umeleta usaliti. Isije ikawa na wewe umetumwa na hao watu kwa ajili ya kuiangamiza kampuni yangu.
Msikilizaji, maneno yale aliyoongea mzee Ibrahimu Skwala yalimfanya sasa Kamanas Membe hata yeye kuingiwa na hofu. Akagundua kabisa kwamba mzee Ibrahimu Skwala ni mtu ambaye anahitaji matokeo ya haraka. Na wakati wanaendelea kuongea hivyo, mibagazo ilikuwa inaendelea mitandao ya kijamii. Yaani mzee Ibrahimu Skwala jinsi ambavyo alivyokuwa amebagazwa mitandaoni ni kwamba nyeti zake zilikuwa ziko wazi kabisa, kama nyeti za kuku kunapokuwa na upepo. Basi walitawanyika pale. Mzee Ibrahimu Skwala akiwa na hasira, Kamanas Membe akiwa na oda nzito sana ya kupaswa kumtia mikononi Bwana Vinodi pamoja na Kamra kuwekwa mikononi mwao ili waweze kwenda kumkabidhi kwa mzee Ibrahimu Skwala aweze kuwafanya kile kitu ambacho anatamani kuwafanya. I say, kumbe bwana hata Vinodi alikuwa amejipatia ulinzi wake wa siri ambao hakutaka watu wengine wajue. Lakini watu hawa ambao waliokuwa wanapaswa waweze kuangamiza, ambao ni huyu bwana Kamanas Membe, alikuwa ameshafahamu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafahamu masuala ya ulinzi sana. Kwa hiyo alikuwa ashafahamu kabisa kwamba kumbe hata Vinodi alikuwa na ulinzi wake ambao si wa mtu kuambatana naye kila mahali, lakini alikuwa anamlinda kwa njia za siri. Msikilizaji, mambo bana kwa upande wa Vinodi yalikuwa yanakwenda kubadilika sana bila kujua kwamba haya mambo yanabadilikaje. Ni dhahiri sasa watu walikuwa wamemweka katika mazingira magumu sana. Maneno ya mitandaoni yale yalikuwa yanazidi kumfanya Vinodi akae katika hali ya hatari zaidi, kwa sababu mzee Ibrahimu Skwala alikuwa anafahamu kabisa kwamba anayeenjinia hayo mambo ni Vinodi. Sasa aliporudi nyumbani alianza kumuuliza tena Kamra, akamwambia,
unaonaje jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda mitandaoni kwa sasa?
Ninaona jinsi ambavyo mambo yanaenda kwa kasi sana. Jambo limeamka kama ndo limefanyika sasa hivi.
Hilo ndilo jambo ambalo nililokuambia lazima lifanyike na haki yako iweze kupatikana.
Nashukuru sana kwa kupambania haki yangu. Naamini kwamba unanijali sana na ndio maana unapambana kwa ajili ya haki yangu mimi.
Nitahakikisha kwamba haki yako inapatikana. Na mtu huyo hata kama ni baba yako mzazi, lakini lazima awajibishwe kwa matendo maovu aliyoyafanya.
Natamani sana, lakini roho yangu inaniambia kwamba ungeachana nayo ili waishi tu maisha yao na mimi niishi maisha yangu.
Nikimwacha huyu inamaanisha kwamba nimebariki mambo yake. Ataendelea kufanyia wengine na wengine. Lazima haya mambo niendelee kuyafanya kwa kuhakikisha kwamba haki ya mtu mmoja isivunjwe, kwa sababu haki ya mtu mmoja inapovunjwa ni daraja la kuvunja haki ya mtu mwingine. Siyafanyi kwa ajili yako, nayafanya kwa ajili ya ubinadamu. Na nafikiri umeona jinsi ambavyo nilivyo na nguvu. Japokuwa mimi hunioni kwenye mitandao ya kijamii nikiandika, lakini unaona jinsi ambavyo mambo yanavyoenda kwenda kwa moto. Na kuhakikishia lazima awe ni baba yako awe ni nani, lazima awajibike katika swala hili.
Sawa. Nitashukuru kama itatokea haki itakayopatikana. Japo nisingetamani sana kuona baba akisumbuliwa sana. Ningetamani aishi tu maisha yake, lakini kama kuna haki ambayo nitaipata nitafurahi pia.
Sawa. Ni hayo tu.
Msikilizaji, sasa Vinod anazungumza mambo yote haya, alikuwa hafahamu bana ni kitu gani ambacho kimepangwa kwa upande mwingine. Alikuwa na fununu fununu tu, lakini alikuwa hafahamu. Siku ya kwanza ilipita na siku ya pili bana Vinod alitoka pale na kwenda katika kampuni ile ya mawakili, kampuni ambayo iliyokuwa inafahamika sasa ndio kampuni yake. Lakini ukweli ni kwamba ile kampuni ilikuwa sio yake. Right Fighters sio kampuni yake, lakini ilikuwa inafanya kazi kwa karibu sana na taasisi hii ya haki za binadamu Change and Rebuild Tanzania. Sasa alipokuwa anatoka akaingia katika jengo la kampuni ile, ofisi za kampuni ya Right Fighters. Alipoingia pale alikuta kuna gari moja ambapo ilikuja na kupaki pale alipokuwa amepaki gari yake. Ile gari ilikuwa ni gari nyeusi aina ya Harrier, ikapaki karibu pale. Kwa yeye hakuwaza sana, alifahamu kwamba ile gari basi ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa imekuja pale kwa ajili ya ni wale watu waliokuja na gari pale ni wateja ambao wamekuja kutafuta mawakili katika kampuni ya Right Fighters. Vinod hakuwaza, alishuka na kuingia moja kwa moja mpaka ndani, huku akiwa sasa anaongea mambo mazito mazito sana na viongozi pale ambao waliokuwa wanafanya kazi katika kampuni ile, kuhakikisha kwamba haki za watu ambazo zimevunjwa basi wale mawakili wanawatetea mpaka haki zao zipatikane. Aliendesha kikao na mawakili wake kadhaa pale ndani na hatimaye sasa alimaliza na huku akianza kutoka. Watu wale ambao waliokuwa wamekuja kwenye ile gari, kuna watu walibaki kwenye ile gari ndani, lakini kuna watu wawili walishuka na kuingia ndani katika kampuni ile, na huku wakijifanya kwamba walikuwa wanahitaji mawakili wa kusimamia kesi zao. Waliongea, lakini walikuwa wanaongea kwa timing sana ili kuhakikisha kwamba bwana Vinod atakapotoka pale na wao wamemaliza. Waliongea kwa kirefu sana wakiwa wanahitaji mawakili. Walikuwa wanajadili sana mambo mengi sana katika kampuni ile, lakini mambo yote yalikuwa si sahihi. Nia yao walikuwa wanavizia tu kufahamu mienendo ya bwana Vinod. Stories ziliendelea pale. Katika kampuni ile walikuwa wamemaliza kuongea, lakini walikuwa wanauliza mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba bwana Vinod naye anamaliza atoke. Vinod alimaliza na hatimaye alitoka na kuingia kwenye gari yake ili aweze kuondoka. Pale pale wale vijana nao walimaliza maongezi yao haraka sana pale ya kuongea na mawakili, huku wakisema kwamba watarudi ili kuanza kufanya kazi rasmi na kuwatumia wale mawakili ambao waliokuwa wamekuja kuwatafuta pale. Sasa viongozi katika kampuni ile walifurahi wakijua kwamba wale ni wateja. Gari ile iliondoka na kuifuata nyuma gari ya Vinod ambayo ilikuwa imetangulia. Mbele kabisa walipofika, kuna mahali ambapo kulikuwa na mashamba, mitaro mikubwa alafu na mashamba pembeni. Kilikuwa ni kipindi cha mazao ambapo mahindi yalikuwa yamechipuka vizuri sana. Ile gari ilikuja spidi na kuomba kwamba inataka kupita gari ya Vinod. Ilipofika tu pale, ilienda mbele na kuiziba ile njia. Kulikuwa hakuna njia pembeni ya kupita. Sasa kwa sababu barabara ile ilikuwa ni sehemu ambapo hayapiti magari mengi mara kwa mara, haraka sana sasa Vinod alisimamisha gari yake pale. Wakati anasimamisha gari, aliona gari nyingine nayo ambayo ilikuwa inakuja spidi huku nyuma. Na yenyewe ile gari ikaja ikaziba ile njia pale. Kwa hiyo gari ya Vinod ikawa imewekwa katikati. Haraka sana vijana walishuka pale na kukimbilia pale kwenye gari ya Vinod. Walipofika pale walijitambulisha kwamba wao ni polisi na walikuwa wanamfuatilia kumkamata Vinod. Aliwauliza kwamba ni kosa gani, walimwambia kwamba uko chini ya ulinzi, unapaswa kuingia katika gari. Akasema, mbona mnanichukua kama mateka sasa? Kwa nini mnanichukua hivi kama nyinyi ni polisi? Alianza kuhoji pale, lakini hakupewa muda. Walimkamata haraka sana pale, wakamvurunguta, wakamfunga, wakambana na kwenda kumweka katika ile gari ambayo ilikuwa iko mbele. Waliingia pale, wakamweka pale ndani, na hapo sasa Vinod alikuwa hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Gari yake ile alishuka mtu mmoja pale kwanza na kuisogeza na kuipaki pembeni. Ile gari ambayo ilikuwa iko nyuma iligeuza pale na kuanza kurudi upande wa pili. Sasa wakati ilipokuwa inataka kurudi upande ambapo zilipokuwa ziko ofisi za Right Fighters, mmoja aliyekuwa kwenye ile gari ambayo ilikuwa huko nyuma alishuka na kuingia katika gari ile ya Vinod na kuiendesha. Aliendesha na kwenda nayo mpaka pale kwenye ofisi za kampuni ya Right Fighters. Aliingia pale na kuiacha pale bila kuongea na mtu yeyote. Alizima pale na kutoka na kuondoka na kuiacha ile gari pale. Sasa watu waliokuwa pale Hakutaka kuuliza sana kwamba bosi uko wapi na kadhalika na kadhalika, kwa sababu walifahamu kwamba yule atakuwa ni mtu ambaye aliyekuwa ametumwa na Vinod kuleta ile gari kuiweka pale. Kwa hiyo hawakumuuliza. Yeye alipopaki ile gari alitoka. Na aliporudi barabarani aliona ile gari ambayo waliokuwa wameipanda mwanzoni ilikuwa imetangulia na kusimama mbele. Alienda haraka sana kupanda ile gari na kuondoka. Ile gari nyingine ambayo ilikuwa imempakia Vinod kwa mara ya kwanza ilikuwa imeondoka na Vinod akiwa yuko ndani. Pale ndani alikuwa anakula vitisho vikubwa sana. Aligundua kabisa kwamba hayuko kwenye mazingira mazuri. Alijiuliza kwamba ina maana kumbe ulinzi wake ambao aliokuwa ameweka ulikuwa haujasaidia. Vinod aliumia na hatimaye Vinod alichukuliwa. Alipelekwa na kufungiwa katika nyumba moja hivi, akiwaambia akae pale pale atulie. Alianza kuwauliza shida ni nini, lakini hakuna mtu ambaye aliyesema tatizo ni nini. Aliambiwa wewe kaa hapo utapata maelekezo baadaye. Naomba hebu niambie nina kosa gani? Nyinyi si mliniambia ni polisi? Bana, hebu tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Sisi ni vijana wa kazi. Tulichoambiwa ni kukuweka hapa. Usisumbue kwa sababu tunaweza tukatoa taarifa kwamba unasumbua, tutapewa oda ya kukushughulikia vibaya na sisi tutakushughulikia ipasavyo. Kaa utulie, usikilize maelekezo yatakayotoka. Msikilizaji, siku ile ikapita. Sasa inapita, usiku umeingia. Bado gari ya Vinod iko pale katika ofisi za Right Fighters. Wakajiuliza ni jambo gani? Mbona sasa sio kawaida kwa upande wa Vinod kuacha gari ikiwa imelala, gari yake ilale pale. Watu wakawa wametawanyika pale, lakini kwa sababu kulikuwa na mlinzi kukawa hamna shida, akakaa pale. Walikaa mpaka asubuhi na wengine sasa ikabidi waanze kumpigia simu bwana Vinod, lakini simu yake ikawa haipatikani. Kwa mwanadada Aisee Kamra alikuwa amepiga simu nyingi sana, lakini zilikuwa hazipatikani, na wala siku hiyo Vinod hakurudi nyumbani kabisa kwa sababu alikuwa ni mateka. Kamra alijiuliza kwamba Vinod yuko wapi. Sasa asubuhi ilipofika, Kamra alitoka pale, badala ya kwenda kazini kwake moja kwa moja, alienda moja kwa moja mpaka kufika kwenye ofisi za Right Fighters, mahali ambapo alipokuwa anafahamu kwamba mumewe ndipo alipokuwa anafanya kazi. Alipofika pale alifurahi kwa kuona kwamba ameiona gari pale, akajua basi mumewe yuko pale ndani. Alipofika akauliza kwamba yuko wapi. Akaambiwa bwana, gari hii ililala hapa. Akauliza tena yeye yuko wapi? Akaambiwa bwana, hii gari ililetwa jana na mtu hapa. Nani? Akaambiwa ni mtu tu alileta hapa, tukajua kwamba ni aliagizwa na bwana Vinod kuileta hapa, lakini baada ya hapo yule mtu aliondoka. Lakini kwa tunavyompigia simu hapatikani mpaka sasa hivi. Msikilizaji, sasa maneno yale yalianza kumstua sana Kamra kwa sababu alikuwa anafahamu kulikuwa na mambo ya vitisho vitisho sana. Japokuwa mengine alikuwa hajaelezwa vizuri, lakini anakumbuka kwamba siku moja Vinod alimwambia kwamba hali zao za wote wawili ziko hatarini. Akakumbuka jinsi ambavyo alivyoambiwa kwamba hata yeye aweze kupatiwa bodyguard, akakataa. Sasa ile ilileta tafrani sana kwenye kichwa cha mwanadada Kamra, akajiuliza Vinod yuko wapi? Gari iko pale, yeye hapatikani, yuko wapi? Jambo lile lilimfanya sasa aanze kuingia mitandaoni na kuliandika lile jambo. Jamani, Vinod sijui alipo mpaka sasa hivi. Gari yake ipo, lakini toka jana hapatikani mpaka sasa hivi. Sasa andiko lile alilokuwa ameliandika Kamra liliwavuta sana watu wengi kuhoji chini yake, na haraka sana waandishi wa habari walifika mpaka pale kazini kwake sasa, kwa sababu hapo aliondoka na kwenda kazini. Watu walikuja mpaka kule kazini kwenye kampuni ya Mapande Lobiki na kwanza kumuuliza mambo kadhaa pale. Aliongea kila kitu akiwaambia kwamba jamani, sina taarifa zake na mpaka sasa hivi sijui na simu zake hazipatikani. Sasa ile taarifa baada ya kuonekana vile mitandaoni, mzee Ibrahim Skwala alipoiona alifurahi sana, akijua kabisa kwamba watu ambao waliokuwa wamemchukua basi watakuwa ni vijana wake wale ambao wako chini ya Kamanas Membe. Kwa hivyo haraka sana akashika simu yake na kumpigia Kamanas Membe. Hongera sana kijana, kwema lakini? Kwema bosi. Shikamo. Marahaba. Hebu nielekeze sasa. Kwanza njoo mpaka huku, tusiongelee kwenye simu. Njoo. Ukweli ni kwamba Ibrahimu Skwala alikuwa anataka aulize kuhusiana na huyu Vinod. Sasa kwa upande wa Kamanas Membe alikuwa anawaza sana.
kwamba ni nani huyo ambaye aliyekuwa amemteka Bwana Vinod, kwa sababu yeye alikuwa hajafanikisha kufanya vile. Lakini kwa upande wa Kamanas Membe akasema kwamba kwa sababu mzee Ibrahim Skwala alikuwa amemwambia kwamba kuna mpango mwingine ambao unasukwa na mke wake Mama Zunat, basi akajua kwamba atakuwa Mama Zunat ndo amefanikisha huo mchongo wa kumchukua na kumteka Bwana Vinod. Sasa Kamanas Membe alitoka kule akiwa anajua kabisa kwamba anaonyeshwa mtu ambaye alishakamatwa tayari, yani Vinod. Alitegemea kwamba akifika kule atamkuta Vinod akiwa kwenye mikono ya mzee Ibrahim Skwala, na akijua kabisa kwamba aliyefanikisha jambo hilo ni mkewe Bizunati akiwa pamoja na huyo mwanadada mwingine, ambapo kwa upande wa Kamanasi alikuwa hafahamu mambo mengi, lakini alikuwa anafahamu kabisa kwamba mzee Ibrahim alimueleza kwamba kuna mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba Vinod anayeyuka, lakini huo mpango unapangwa na mke wa mzee Ibrahim Skwala. Sasa akawa Kamanas Membe anaondoka spidi sana kufika kwa mzee Ibrahim. Alipofika pale alishikwa na butwa baada ya kuulizwa, mmemweka wapi? Mmempeleka wapi huyu nyani huyu? Nani bosi? Unaniuliza tena nani? Kwanza nikupe hongera kwa kumkamata huyu mpumbavu. Yaani huyu mpumbavu nikushukuru sana kwa kumkamata. Hebu niambie vijana wako wamemweka wapi huyo mjinga ambaye yuko nyuma ya kamera? Na ninachotegemea sasa ni kwamba kwa sababu mmefanikiwa huyu mkubwa, huyu kamera ni mwepesi sana. Niambieni mmempeleka wapi? Natamani afike hapa nianze kumtoboa toboa sasa hivi hapa. Swali lile lilimshangaza sana Kamanas Membe. Alijiuliza vipi, kwa sababu alikuwa anategemea kwamba angemkuta Vinod akiwa ameshikiliwa na mzee Ibrahim Skwala, lakini badala yake yeye ndo anaulizwa. Pale pale sasa akauliza. Ikabidi aanze kuongea, akasema bosi Ibrahim, kwa bahati mbaya sio sisi ambao tuliomkamata Vinod. Sio sisi kabisa. Unataka kusema kwamba ni nani ambaye aliyemkamata? Sio nyinyi. Si nyinyi, wewe si ndo nimekupa siku 3 hapa na sasa hivi nimeona amechukuliwa. Unasema sio wewe uliyemkamata, ni vijana na vijana wako umeongea nao, sio wao? Hapana. Sio sisi kabisa. Labda ni kwenye huo mpango wako nilitegemea kwamba nitamkuta kwako, kwa sababu ulishaniambia kwamba kuna mpango mwingine uliopangwa ambao unaendeshwa na pumbavu wewe bwana. Hebu acha ujinga. Unaeleza habari za mke wangu, unaeleza habari za mke wangu hapa. Ni kwa sababu mzee ulinieleza kwamba mke wako ana mkakati na yeye wa upande wa pili. Kwa hivyo ndio sababu niliamini kwamba labda ndiye amefanikisha kabla yetu. Na nilikuwa nataka nimuulize umefanikishaje? Hivi una utani na mimi? Una utani na mimi? Membe, una utani na mimi sasa hivi? Mlete huyo mtu hapa haraka iwezekanavyo. Ninajua mmemkamata, naomba mumlete hapa, au mnataka mumtoroshe? Hivi unajua madhara ya kumtorosha na kumuondoa? Unajua madhara yake? Nikigundua kwamba mmemchukua na mmemtorosha dhidi ili awe mbali na mkono wangu, unajua maana yake? Unajua hatari iliyopo nikishagundua kwamba mmefanya hivyo? Nataka kumuona huyo mshenzi hapa nyumbani sasa hivi. Msikilizaji, Kamanas Membe alikuwa yuko kwenye wakati mgumu. Ilibidi aongee kwa upole tena, akamwambia mzee Ibrahim Skwala, bosi, mimi naomba nikuombe kitu. Hebu ongea na mke wako, umuulize kuhusiana na hilo jambo. Anaweza akakwambia kwamba labda yeye ndo amefanikisha hilo jambo. Kwa hivyo wewe unafikiri kwamba mimi sijaongea na mke wangu? Unaanza kuingilia mpaka mambo yangu ya ndani. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananieleza kwamba inawezekana nimepita katika njia za siri na kumkamata huyo mtu. Alikuwa ananiuliza mimi.
Kwa hivyo hata mke wako hafahamu pia kilichoendelea. Hafahamu, mimi ndio nakwambia. Au labda ana mbia wake mwingine ambaye hakuna kitu chochote, hafahamu. Hilo jambo bado hata linamuumiza mpaka sasa hivi. Hafahamu chochote. Na hivi ni kweli kwamba sio nyinyi mliomkamata? Bosi, sio sisi. Membe, naomba nikwambie kitu. Nikigundua kwamba mnataka kumtorosha huyo mshenzi, kwa kweli nitadili na nyinyi vibaya sana. Mkono wangu bado ni mrefu. Nitashughulika na nyinyi kwa ukubwa sana. Najua mnataka mumtoroshe, lakini eleweni kwamba there is a consequence. There are consequences of what you are going to do. Kumtorosha huyu mpumbavu huyu ni kutangaza vita na mimi. I will be ready for that battle. Niko tayari kabisa. Samahani bosi, naomba nikwambie tu kwamba tunakwenda kulifanyia uchunguzi. Ninakwenda kupambana tuweze kufahamu ni nani ambao waliomchukua huyu Vinod. Lakini sio sisi, na kama upande wako sio wewe, tunakwenda kufahamu kwamba ni nani. Tutakupa mrejesho. Sitaki mrejesho wa mambo hayo. Ninahitaji akamatwe awe kwenye mikono yetu. Sasa kwanza sitaki kuongea na nyinyi sana kwa sababu najua mnanizunguka. Toka hapa kwanza. Toka, ondoka hapa. Msikilizaji, mzee Ibrahim Skwala alimtoa bwana pale bwana Kamanas Membe akaondoka pale. Mambo yalikuwa ni magumu sana kichwani kwa Kamanas Membe kwa sababu alikuwa anaona hili jambo ni zito sana. Sasa mwanadada Kamra na yeye alikuwa anawaza sana kwamba Vinod yuko wapi. Siku ile ilipita na kesho yake tena ikafika. Bado simu za Vinod zilikuwa hazipatikani. Hakuna mtu mwingine ambaye aliyekuwa anajua kwamba Vinod yuko wapi. Ni nani ambaye alikuwa amemchukua Vinod? Taarifa zile zilifika mpaka polisi na polisi wakasema wanaendelea kufanya uchunguzi. Upande wa Kamra alifahamu kabisa kwamba lazima kuna watu wabaya ambao ndio wamekuja kumchukua Vinod, lakini alikuwa hajui hao watu ni kina nani. Sasa tatizo kubwa lilikuwa liko kwa Kamanas Membe kwa sababu alikuwa anawaza kwamba yeye ameingia katika mtego mwingine, kwa sababu kwanza mtu ambaye aliyemchukua Vinod hajulikani ni nani. Hajui ni nani, sio yeye. Alafu sasa anaona kabisa kwamba mzee Ibrahim Skwala anamtuhumu kwamba yeye ndiye ambaye ameamua kumkwepesha, kumtorosha Vinod ili awe mbali na mkono wake mzee Ibrahim Skwala. Sasa Kamanas Membe anaona kabisa kwamba anakwenda kuingia katika matatizo makubwa sana. Alikuwa na mawazo mengi, yaani mtu ambaye anafanya matukio mazito, lakini aliogopa sana kusikia neno usaliti, akiambiwa kwamba yeye ndiye anasaliti, kazi aliyopewa anaisaliti. Msikilizaji, aisee, mambo yalikuwa ni ya moto sana. Kamra alikuwa hana raha. Familia ya mzee Ibrahim Skwala ilikuwa haina raha, haijui ni nani ambaye aliyemchukua Vinod. Bwana, hebu tujiulize tu sasa katika sehemu inayofuata ni nini kitakachoendelea. Hiyo bwana ndio sehemu ya 17. Je, ni nani huyu ambaye amemchukua bwana Vinod? Mbona mzee Ibrahim Skwala anasema si yeye, sio mke wake? Kamanas Membe ambaye alikuwa amepewa kazi na mzee Ibrahim Skwala si yeye. Je, Vinod ni kina nani ambao waliomchukua na wamemchukua kwa sababu gani? Tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 18. Bwana Vinod amekutwa na jambo gani? Ametekwa na nani? Ni kina nani hawa? Ni nani yuko nyuma ya huyu mtekaji? Kwa hayo na mengine mengi, ungana na mimi katika sehemu inayofuata, na sehemu itakayofuata itakuwa ni sehemu ya 18. I say usiache kushare, kulike na kucomment katika simulizi yetu hii. Bye bye, hadi wakati mwingine.